Mimi nakwambia baada ya miaka 2050 Ulaya yote ni Islamic State. Hiyo ni hakika, ni research. Ni research kwa sababu mzungu anazaa kamoja, wawili wanazaa kamoja. Wale wahamiaji wamehamia kule, tena wanahamia wale wanaruhusiwa kuoa wanawake watatu. Ameingia kwenye nchi yetu na anazaa watoto 8 wanakuwa raia wa Uingereza. Mpaka sasa hivi East London mbunge wake ni Muislamu. Uingereza makanisa mengi yamebadilika kuwa misikiti kwa sababu watu wanapungua idadi, Waislamu wanaongezeka. Kwa hiyo inaweza kusemwa baada ya miaka michache 2050 tu Ulaya yote, Ufaransa inaanza. Ufaransa yote ni dola ya Kiislamu. Ujerumani dola ya Kiislamu. Marekani dola ya Kiislamu. Zamani miaka 20 iliyopita wa Marekani 800,000 walikuwa Waislamu. Leo ni wa Marekani milioni 10 Waislamu. Wanaongezeka, wanaongezeka. Kuzaana watu wanapungua, lakini wale wanaohamia kule wahamiaji wanaruhusiwa kuzaana. Ndivyo hivyo Wakristo ambavyo huwa wanapoteza territory zao. Wakristo wazembe vibaya mno. Wana relax, wanasema unajua sisi bwana ni demokrasia. Nani alikwambia demokrasia ni mpango wa Mungu? Nani alikwambia kwamba demokrasia ni mpango wa Mungu? Nani alikwambia? Wao wanayakaribisha yale mabwana yanakwenda kuanza misikiti. Kuna misikiti Switzerland, kuna misikiti Sweden, kuna misikiti Norway, lakini wewe huwezi kuruhusiwa kwenda kuanza kanisa Saudi Arabia. Huwezi kwenda kuanza kanisa Iran, Iraq, huwezi. Maana yake dunia inakokwenda itakuwa Islamic State. Na ile empire ijayo, sikiliza vizuri, empire ijayo itakayoila dunia yote itakuwa ni ile dola ya Kiislamu imeungana na wa Russia, imeungana na wa China. Na huko ndiko mpinga Kristo na atakayekata watu vichwa atatokea. Na atatokea sio muda mrefu. Usiwaze utakuwa umeshanyakuliwa, utakuwa upo. Utakuwa upo. Nakwambia haya kweli, na nafsi yangu na moyo wangu na Roho Mtakatifu akiwepo. Usipoamka ukatenda likupasalo kutenda, unamezwa. Ila mimi nasema kama Mungu aishivyo, haitatokea katika wakati wangu. Nasema tena, haitatokea katika wakati wangu. Sikiliza vizuri, hii ni research. Ujerumani sasa hivi wamesema hatuwezi tena kuwaacha Waislamu wasianze shughuli zao. Ujerumani wameacha. Na Ujerumani ndio taifa lenye nguvu kuliko nguvu zote Ulaya. Ndio taifa tajiri. Unaanza Ujerumani pale, unakuja Ufaransa pale, unakuja Sweden.